Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test, si ndio? So Michelle, we are here to talk. Tuko hapa hivi kuongea.
Hapana, mimi hapana, sikuongeleshi.
We are not here to fight. And the thing is,
Wewe ni mjinga, ndio maana unataka tu utaki niolewe na brother yako. Uko na wivu juu ya ile pesa alikuwa ameenda kutafuta.
nini mbaya na wewe? Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's the first time at LevyneTV, ensure kwamba una subscribe, like this video na pia achilia comment yako hapo hivyo ndio tujue kunaenda vipi. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, niko na mom, niko na Aggrey na mimi niko hapa hivi. So mkituona hapa hivi, I think you know there's a something ambayo iliweza kuhappen na ili happen kwa Aggrey. Aggrey was in Qatar na tuliweza tukamchukua kutoka kwa airport kutoka Qatar, akakuja with a lady renowned as Michelle. So tulikuwa tunaenda kumchukua na Michelle kutoka kwa airport, na after that there is a thing ambayo tulikuwa tufanye a sanitization kwa airport, but ika fail, na we did it on the next day. On the next day Aggrey akaamua kupropose to that lady, na on the time anaendelea kupropose, there is a certain guy ambaye alikuwa anaitwa Dan, na aliweza kutokea akaharibu that proposal. Na after we did the sanitization tulipata kwamba this lady alikuwa na mahusiano na Dan na mahusiano na Aggrey, jambo ambalo lilileta changamoto hapo hivyo, karibu kuleta vita hapo hivyo, na jambo ambalo liliweza kufanya hakukuisha vizuri. So guys, I think you've been seeing me nikifanya hizo follow-ups na sijai nikuwa nikimhusisha mom. Mama hajakuwa hapo because hilo jambo liliweza kumuudhi sana na likamfanya ka feel vibaya mwili, but ako hapo hivi. Leo nimeweza kumhusisha akuja hapa. Of course nimeweza kuongea na yeye, lakini nikaona kwamba pia nyinyi it's better akuje hapa hivi aongee na nyinyi hapa hivi mkisikiza. Mwanzo you are a family, nyinyi ndio mnanipa advice and everything. So guys, msitoke hapo hivyo because for now we are trying to solve on something kwamba saa hii Michelle, Aggrey na Dan wanapigania mtoto. Dan anasema mtoto ni wake, Aggrey anasema mtoto ni wake, Michelle anasema mtoto ni wa Aggrey. Na Aggrey kuna jambo ambalo aliweza kufanya ambalo hakutuhusisha kama mimi kama kakake, aliweza kutoa pesa akampa Michelle. Michelle akasema anajenga nyumba, nyumba hatujaiona, and we are planning to meet na Michelle aweze kutupeleka tuone nyumba. Lakini before tufikie hapo, nikaamua kwanza to meet, ni meet na Aggrey hapo hivi, to meet sisi wote na mama hapo hivi, tusikie cha atamwambia. So guys, msitoke hapo, ensure kama una subscribe, una like na pia una comment. Aggrey, mambo vipi?
Poa sana.
So unaendeleaje kwa sasa?
Usalama, naweza shukuru Mungu.
For now, in one way or the other, umetry ku reach Michelle kuongea na yeye ama hujaongea? Because mimi mwisho nikipatana na Michelle aliweza kunishika mashati akaniambia kwamba nimeharibu ndoa yako because namtaka. Jambo ambalo liliweza kunikasirisha sana, lakini nikasema because this is my work, mimi nitazidi kufuatilia, nikitusiwa, nipigwe, nifanye kitu chochote, mimi nitafuatilia hadi mwisho, nisure kwamba justice inafanyika na ukweli tunaujua. Umejaribu kuongea na Michelle?
Mimi huyo msichana sijaongea naye, juu niko na plan zangu kivyangu.
Sasa wacha nikueleze, kuna kitu umeongea hapo, umesema msichana.
Sasa sitaki kuongea naye.
Kwani amechange kuwa bibi tena akarudi akakuwa msichana?
Kwa sahii ni msichana, naweza muita msichana. Kwa yale amenitendea, naona tu ni msichana.
So tukiwa hapa hivi, what's the thing that you want kutoka kwake?
Sahii kitu ninataka, nataka pesa zangu, mtoto wangu na mali yangu yenye ako nayo yote, hivyo tu. Hizo ndio nahitaji.
Fans walikuja wakapropose, wakasema kwamba Levyne, the thing that can solve this ni tufanye the DNA. Ulichukulia vipi?
DNA naipanga, tutaifanya, tujue mtoto ni wa nani.
Okay, mom, mambo vipi?
Mzuri sana.
Unajua fans wanauliza like, from those times Levyne umefuatilia karibu episodes karibu 4. Mama alienda wapi?
Mimi tangu wanione airport, nilienda nikashikwa na ugonjwa yenye sijui mahali ilitoka. Nilianza kuumwa na tumbo, sijui ni stress ama ni nini. Lakini kwa saa hii naona nimeanza kutulia, niko sawa kidogo, kwa sababu nimekuja na huku leo.
So what's your take? Because sahii Michelle anasema kwamba mtoto ni wa Aggrey, Aggrey hamtaki Michelle. Kuna mtu ambaye ametokea jamaa fulani hapa anaitwa Dan ambaye pia anasema mtoto ni wake. So what's your take? Una utafanya vipi?
Mimi napenda mtoto wangu, napenda Aggrey, pia napenda huyo mtoto. Lakini sasa huyo kijana mwenye anasema anaitwa Dani ati mtoto ni wake, mimi simjui. Sasa sijui kutakuwa aje, Aggrey ndiye atuambie sasa vile kuko. Juu yeye ndiye anajua mtoto ni wake ama si wake.
Aggrey, mtoto ni wako ama si wako?
Tangu mwanzo mi nasema mtoto ni wangu na nitazidi kusema mtoto ni wangu. Na niko na uhakika mtoto ni wangu.
Nimekuambia tu hapo hivyo. Kuna jambo lingine ma'am, I think tulikuwa tumelizungumzia but it's better kulizungumzia hapa hivi. Aggrey kuna pesa ambazo alizitoa akifanya huko Qatar, Mimi nilikuwa na expect Aggrey ana save pesa because mimi nilikuwa najua Aggrey ni mtu anaweza save pesa zake. Lakini tukuja kupata kwamba hizo pesa alikuwa anampa Michelle kwamba mjenge nyumba. What's your take about it?
Aggrey, unajua, Aggrey ni mtoto wangu lakini akili yake si mzuri. Mbona wewe ni mdogo wake? Mbona hakukuuliza umpatie kama hata ni advice, hata ukiwa mdogo unaweza mpea advice, aone vile ataweka pesa zake vizuri. Anaenda kupeana pesa, aona sasa shida yenye imetokezea. Si angekuuliza tu, ungempatia tu advice hata ukiwa mdogo wake, ungemsaidia.
Mama ako na shida hapo. Mama anauliza mbona, why? Because kama ni pesa ambazo ulikuwa unazifanya kazi huko, ungeulizia kwanza, uniulizie mimi, ulizie mama, useme hizi pesa there's a project ambayo nataka kufanya ikuwe hivi na hivi na hivi. Wewe ukaamua tu wewe peke yako, ukatoa hizo pesa ukaamua kumpatia Michelle. Why?
Najua kuna wakati nafika, mtu unaona umekuwa mtu mkubwa, kuna vitu zingine unafaa kufanya wewe peke yako, si za kuuliza. So ndio maana niliamua nifanye vitu zingine kivyangu, juu hazikuwa zinawahusu, zilikuwa zinanihusu mimi na yeye.
So hazikuwa zinatuhusu hapo, unamaanisha vipi?
Si ni za familia yangu mimi na yeye tu.
So sisi kumaanisha sisi si familia ama vipi?
Ni familia but hii ni yetu na hii ni yangu. So kuna difference hapo.
Huyu mtoto ako na madharau. Ni madharau kumaanisha ananichukia mimi kama mama yake. Si angeniambia tu, aniambie niko na pesa.
Sikuchukii, sikuchukii. Hiyo si kukuchukia.
Hiyo ni kunichukia.
Tena ilikuwa ni wa surprise. Haikuwa nilikuwa nijenge nikuje niwapeleke huko niwaambie nyumba ndio hii.
So what I can say, mom, kuna some ladies ambao wako manipulative. You can be manipulated na kitu kingine. There's some ladies pia mtu anaweza kupiganisha wewe na familia or anything kama kitu kama hiyo. So I'm hoping Aggrey kufikia kama hiyo, nini kama hiyo. Kufikia hapo ikuwe like uliambiwa na Michelle akakwambia ujaribu kuambia na unanipatia pesa nini nini, ilifikia mahali kama hapo.
Aliniambia toa kuweka ndani. Alikuwa alisema.
Alisema aje? Alisema vipi?
Aliniambia vitu zangu na yeye zikuwe zetu. Tusiwaingishe ndani, tufanye peke yetu.
So that's the reason as to why hukuwa unataka kutuambia ama kitu kingine.
Hiyo ndio ilifanya nisiwaambie.
So mama unasema vipi?
Sasa yeye ndiye alikuambia usituambie ama ni kupenda tu kwako?
Aliniambia na mimi nikaona venye ameniambia ni sawa, acha nifanye venye ameniambia juu yeye ni bibi yangu.
So unaona sasa nani analia?
Sasa mimi ndio nalia.
So unaona utafanya vipi?
Shida iko kwa nani sahi? Shida ni kwa nani? Ni kwangu ama ni kwa LEVYNE ama ni kwako?
Shida ni kwangu.
Alafu msichana ndiye anakuambia maneno hata kama ni mnapendana.
Ilikuwa ni wa surprise. Si nimewaambia ilikuwa ni wa surprise.
Sasa hata kama ni surprise, eh? Hata kama ni surprise ungetuambia so that we know on what to do. Eh? Sasa unaona kitu kama imekuja abruptly. You are not planning of it. Pesa yako ndio hiyo inaelekea kukunywa maji.
Ni juu yake. Ni juu yake, yeye ndiye atajua mahali ataanzia na mahali atamalizia. Mimi hata sishughuliki na yeye.
Okay, so mami, kitu tunaweza sema ni kwamba tusijajiane, sawa? Because mtu hufanya kosa. Unasikia?
Unasikia?
Naona pia inaweza kuwa alifanya hilo kosa, sasa ndiye anajua makosa yake. But pia mimi hata kama alifanya hivyo, sitaka hapa hivi niangalie vitu zake zipotee tunyamaze hivyo. Let's try to follow. Ama unazambia nini mama kwanza?
Mimi kitu naweza mwambia akuwe mpole, kila kitu itakuwa sawa. Naaminia kila kitu itakuwa sawa.
Huoni kama ulimkosea?
Nilimkosea but hiyo nitamwomba msamaha nikimaliza na maisha zangu, nitamwomba msamaha.
Mama, unaona utafanya vipi?
Mimi nimekubali vile amesema, siwezi kataa juu ni mtoto wangu. Kama amesema ataniomba msamaha, naweza kubali juu ni mtoto wangu, siwezi kataa.
So unaona sasa, because mimi nilikuwa nimeonelea hivi, tumuite Michelle hapa, hata kama alikuwa amekosana na Aggrey, tupatane hapa hivi tujaribu kuongea, tuone like itakuwa vipi. What una suggest hivyo wewe unaona vipi?
Wacha tumuite, hakuna ubaya.
Aggrey, unaona vipi? Because wewe last time ulisema kwamba hutaki stories za Michelle, lakini usipomhusisha hakuna vile utapata mali yako na hakuna vile utapata mtoto wako.
Hamna shida, anaweza itwa, lakini mimi sitamuita. Mom ndiye atamuita, mimi siwezi mpigia simu yangu.
Na mama ulikuwa unasema ulikuwa unamjua Michelle, si ndio? Ulikuwa unamjua, si ndio?
Namjua.
Because Michelle, guys, Michelle alikuwa anakuja hadi kwa nyumba, tunakaa kwa nyumba pamoja, tunaongea. So Michelle si eti ni mtu hatumjui.
Namjua.
Eh?
Namjua vizuri.
Si ndio? Michelle ni mtu tunamjua. Hata akienda kujifungua, we were there. Tulikuwa huko akijifungua. So guys, stay tuned.
What I'll do ni kwamba napigia Michelle, wacha nipigie Michelle simu, nimwambie akuja hapa hivi. Tujaribu kuongea. Sisi cha muhimu ambacho tunataka hiyo nyumba ambayo ilijengwa atupeleke huko, but before tufikie hapo cha kuja hapa hivi tuongee tusikie cha anasema. So guys, ensure kama subscribe, stay tuned for the next episode, msitoka hapa na tujue venye kunaenda. So guys, thank you so much.